Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumerudi nyumbani salama. Pia niwashukuru sana mashabiki wetu kwa sapoti wanaotupa kwanza siku zote. Katika michezo yetu wanajitokeza, tukuwepo hapa Dar es Salaam hata nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sapoti. Pia niwashukuru sana mashabiki wetu walioweza kujitokeza leo hii pia kuja kutupokea. Kwa kiukweli ni kitu cha kutia sana moyo kwa sisi, kwa sababu kwa tumepoteza mchezo lakini bado wanaonyesha kuwa wako pamoja na sisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunathamini sana kwa jinsi wanavyotusapoti, na tutaendelea kupambania timu sisi kama wachezaji na abiria wa Simba.
Nahodha, baada ya kupoteza mchezo, nini ulizungumza na wachezaji wenzako kuhakikisha akili zao zinakuwa sawa, na wewe mwenyewe kama senior kwenye kikosi uliwaambia nini wenzako na kuwaondoa ile hofu ya kutoipeleka Simba hatua ya nusu finali?
Haki kubwa kuwa tuliongea wote kwa pamoja kuwa iliyopita ishapita, kuwa hatuwezi kurudisha tena ule mchezo turudie tena na wala kubadilisha matokeo. Kwa hiyo kikubwa tunachotakiwa tutulize akili zetu na tuweze kwenda kuendelea kucheza michezo mingine ambayo ya ligi kuu pamoja na kombe la FA.
Misimu kadhaa sasa mnaishia hatua robo finali, kama wachezaji hii inawaumiza?
So jambo jema kwa sisi na klabu kwa ujumla, lakini mchezo wa mpira ndio ulivyo. Lakini kikubwa tunaamini kuna somo ambalo tulilipata na tumejifunza. Kuna mabaya tuliyofanya na mazuri pia tuliyofanya. Kwa hiyo yale mabaya tunatakiwa twende tukatatue ili tuweze kupata matokeo mazuri na tuweze kuvuka hii hatua kwa kipindi kinachokuja. Na pia yale mazuri tuweze kwenda kuyaboresha ili tuweze kuwa na timu nzuri ambayo tutaweza kupata mafanikio pia katika misimu inayokuja pia.
Bocco, tuzungumzie namna ambavyo umejifunza. Mmecheza na timu kubwa, mabingwa wale watetezi wa ligi hiyo ya mabingwa. Pengine kitu gani ambacho mmeondoka nacho ambacho mnakwenda kukifanyia kazi kuhakikisha kwamba mara nyingine mnafuzu na nyinyi kufika hatua kubwa kubwa za nusu finali?
Kwanza mashindano yote kwa ujumla ni mashindano makubwa, unakutana na timu tofauti kubwa. Kwa uzuri pia kwa sisi sasa sio wageni wa mashindano, kwa kilichokuwa kinatokea ni jinsi tu ya kupiga hatua. Kwa tulipotoka na hapa tulipofika kwa watu wanaofuatilia mpira ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna step tumepiga. Kikubwa tunaendelea kujifunza na kuweza kurekebisha yale makosa. Kama tulikuwa tunaweza kutokaga katika hatua za awali mwanzo na sasa tunaishia robo finali, maana yake kuna kitu tumeweza kujifunza na kuweza kukifanya. Kwa hiyo tunachotakiwa zaidi kuendelea kujifunza na kuweza kulazimisha kuweza kufanya yale mazuri ili kuweza kuvuka katika hatua hii pia ambayo tuliokaa kwa muda mrefu.
John Bocco, wakubwa mnakutana kwenye Super League, labda unaweza ukawaambia nini wana Simba, kwa sababu tumeshaona tayari timu ambazo zitashiriki Super League na nyinyi Simba pia mpo.
Nahisi ni nafasi nzuri sana pia kwa klabu yetu. Inaonyesha kuwa inatambulika kwa ukubwa wake na kile kitu ambacho tulichokuwa tunakifanya katika haya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni nafasi nzuri na naamini tutaenda kujiandaa sisi kama timu ili tuweze kuweza kufanya kitu na iwe kama matayarisho pia katika mashindano mengine ya kimataifa kuweza kufanya vizuri.
Wydad ni kipimo sahihi kwa kuonekana kwamba nyinyi mnaweza kushiriki na kufanya vizuri katika mashindano hayo.
Kiujumla mashindano yote ni kipimo sahihi sana na ndio najumuisha yote kwa sababu tumekutana na timu tofauti na zote kubwa na ni nzuri pia kama hiyo Wydad.
Wydad, I mean.
Kwa hiyo ni kiujumla ni mashindano mazuri na timu zote zina ushindani mzuri na tunastahili kuweza kucheza mashindano kwa sasa na tunastahili kuweza kujitahidi kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni maandalizi tu kwa msimu unaokuja ili tuweze kufanya vizuri. Shukrani. Asante.
Lakini nini ambacho pengine mmejifunza katika michuano mikubwa ya kimataifa japokuwa hamjafuzu kuendelea mbele?
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tumekipata kule nchini Morocco. Haikuwa matarajio yetu kwa sababu tulikuwa tumejiandaa kufuzu na tulikuwa tuna kiu kubwa ya kufuzu, lakini bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu. Kila mmoja ameona mchezo ulivyokuwa, kila mmoja ameona namna ambavyo tumepambana. Ni matokeo ya mpira tu ambayo yameamua Simba siende nusu finali, lakini tulikuwa na quality ya kwenda nusu finali, tulikuwa na huo ubora wa kucheza dhidi ya nusu finali.
Tumecheza na bingwa mtetezi, tumecheza na bingwa ambaye ni Wydad Casablanca, lakini kila mmoja ameona ni kwa namna gani tuliweza kumdhibiti na tuliweza kuwa bora. Ni basi tu mikwaju ya penati ndio imeamua matokeo. Sisi kama Simba hatuna cha kujilaumu sana, lakini tuna cha kujifunza. Kama tungetolewa hatua ya makundi, pengine tungekaa kulaumiana na kutafuta mchawi, lakini kutolewa hatua ya robo finali kama Simba tunajivunia kidogo, lakini kubwa kabisa tunachukua kama somo kuangalia ni wapi tuboreshe zaidi ili tuweze kwenda hatua inayofuata.
Ahmed, mmeenda mwaka huu, mmeenda kwenye uwanja wa Mohamed wa tano mara mbili. Mmecheza na Raja pale na mkacheza na Wydad pale. Na ni miongoni mwa mashabiki ambao wanafujo kweli kweli, wanashangilia mwanzo mwisho. Mmejifunza nini kwa ambao umepata nafasi ya kuona kwenye
Walishangilia kama kawaida yao, lakini kuna muda walinyamaza wakatulia kama wanaomboleza, wakawa kama wako msibani, kwa sababu ilifika muda wao wenyewe vile vile wakawa hawana matumaini tena na mchezo, wakawa hawana matumaini tena ya kufuzu. Tulikuwa bora sana hasa dakika za mwishoni, kwa hiyo hata kushangilia, kuimba hawakuweza kufanya tena. Kitu pekee ambacho waliweza kufanya ni kuwasha mwanga wa tochi tu kwa ajili ya kuwadisturb wachezaji wetu, lakini hakuna jingine ambalo waliweza kufanya hapo. Waliugeuza uwanja Mohamed wa tano kuwa msikiti, wakatumia muda mwingi kuomba na kusali, hawakuweza tena kushangilia. Ni kwa sababu ya pumzi ya moto ambayo tulikuwa nayo. Simba tunaamini ya kwamba kama sio mpira wa miguu kuwa na matokeo katili, hii leo tungekuwa nusu finali. Tulikuwa na quality ya kwenda nusu finali.
Ahmed, baada ya mchezo kutamatika na isivyo bahati hamjakwenda hatua ya nusu, nini mlizungumza na wachezaji kwenye vyumba vya kubadilisha nguo kuhakikisha mnarudisha ile morali yao na akili zinakaa sawa kwa ajili ya michuano ambayo
Kwanza tumewapongeza, wamepambana sana wachezaji wetu. Tuliwaambia mechi hii pamoja na ufundi wote wa mwalimu, lakini kinachokwenda kuamua matokeo ni ari ya kupambana. Alipo mchezaji wa Wydad na mpira, lazima mchezaji wa Simba afike hapo kwa ajili ya kwenda kupress, na wakafanya hivyo. Walikimbia kwa dakika 90, Wydad hawakupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tumewapongeza nyota wetu, tumewambia kwamba pamoja na kuondolewa na hatujatimiza malengo, lakini kama Simba tunalo jambo kubwa la kujivunia, na kwa tunawaambia kwamba wasijisikie wanyonge kwa kushindwa kuipeleka Simba nusu finali. Tukawaambia kwamba Mamelodi Sundowns amefuzu kwenda hatua nusu finali msimu huu, lakini kabla hapo amecheza robo finali 4 na zote ametolewa ikiwemo nyumbani kwao. Kwa hiyo ni jambo la kawaida timu kuishia kwenye hatua kama hii. Muhimu ni kutengeneza timu tena imara kutoka hapa kwenye robo finali kwenda hatua nusu finali. Kwa hiyo sisi tunawatambua wao kama mashujaa wetu. Tumewaambia wasijisikie unyonge, wajisikie fahari kubwa hapa ambako wamefika, na jukumu letu kama uongozi ni kuongeza chachu kwao ili wafanye vizuri mashindano yanayokuja.
mmefunika ngo ya kimataifa sasa,